Alhamdulillah, tumeona nyuso zinaofuraha na zinaobashasha kwa swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndio inatupa jadhba, inatupa nguvu, inatupa moyo, inatupa ashki kuhudhuria jalsa kama hizi za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni neema, hakuna jalsa zilizokuwa mzuri na zilizokuwa na neema kama jalsa zinaopambika na swala ya Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna furaha kama furaha ya Sayyidina Rasulillah. Hapa tuliambiwa kuwa watu wote siku ya Kiyama watakuwa mitume yote, kila mtu akisema nenda idhhabu ila ghairi, idhhabu ila ghairi. Lakini ilipofika kwa Bwana Mtumi, kwa Bwana mwenyewe Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema ana laha, ana laha, mimi ndiyo mwenyewe. Mitume yeye ndo awezai kukutana na Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayeweza kutushufaia. Inshallah sisi kwa mahaba yetu na tunavompenda Mtumi na tunavomswalia, siku ya Kiyama tuingie katika shufaa yake. Inshallah kwa baraka swala ya Mtumi, tukifika kwetu tuwe na furaha.